Umemaliza kazi zako? Alokuruhusu kuingia mezani ni nani?
Hata kuua niko tayari.
Mbona mimi sikuelewi?
Atapona tu.
Mamangu aliuawa.
Sikia unachokiongea kule.
Atoke hapa nyumbani kwangu, atoke.
Naomba uondoke kwenye nyumba.
Aliyekuruhusu kuja sebuleni ni nani?
Mimi pia.
Naitwa Brighton, ni mtoto wa kwanza wa Mr. Deus.
Mimi humu ndani na watoto hawa watatu basi.
Upeleke chumbani.
Usinione mimi mjinga kuwepo hapa.
Ndio, niko hapa hapa. Hello?
Ah, Mr. Johnson. Karibu sana. Umeadimika sana boss.
Kawaida, lakini kila siku si vizuri.
Unaonekana kabisa sio kawaida yako.
Yes, sasa kama kawaida.
Pole sana boss. Ngoja basi nikupatie. Mr. Johnson. Ah. Asante, nashukuru. Lakini inaonekana uko sawa. Boss. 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 Boss.
Habari za sasa?
Salama habari.
Nzuri. Bila shaka naongea na Mr. Amando.
Ndio, na mimi ndo Mr. Amando ndio.
Ah, samahani, mimi ndo anko wake na Johnson.
Ah, okay, tulikuwa tunazungumza kwenye simu ndo wewe.
Ndio, anko wake.
Okay, basi itakuwa vizuri zaidi. Mgonjwa huko chumba namba 2, humu humu ndani.
Ah, okay.
Eh, ndio.
Nakushukuru sana.
Basi nashukuru.
Pole na misukosuko.
Haina shida. Basi mimi ngoja nikuache niwahi kazini kwangu. Kwa maana niliacha sikuacha mtu.
Ah, kazi njema.
Ah, na wewe pia.
Haya. Pole na kazi dokta.
Asante, habari ya kwako?
Nzuri za hapa.
Ah, salama tu.
Pole sana.
Asante, poleni na mgonjwa.
Asante.
Unaendeleaje huko?
Tunaendelea vizuri.
Okay, sawa kabisa. Ah, wewe ndio Mr. Deus.
Haswa ndio mie.
Ah, nilikuwa nakusikia tu.
Habari yako?
Salama, habari ya huko?
Nzuri nzuri.
Karibu.
Asante sana, shukrani. Mtu bwana kusikiza kwenye simu ni lazima mtu uchanganyikiwe.
Uweze kuumia. Lakini atakuwa vizuri tu. Atakuwa vizuri, wala usio na wasiwasi.
Unasema kweli dokta?
Kabisa. Mgonjwa wenu anaendelea vizuri na naamini atapona. Kwa matibabu ambayo nimeweza kumpatia, basi atapona.
Ndio.
Na jinsi ambavyo nimeweza kumchunguza, sawa,
Naomba nimuone kwanza. Saidia. Mwanangu Johnson. Pole mwanangu. My God.
atapona. Na ikumbuke kwamba tatizo hili sio la muda mrefu sana.
Ndio.
Johnson amepata hii shida kwa sababu ya mawazo, msongo wa mawazo. Kwa hiyo ikampelekea yeye kuweza kupata stroke ya macho. Kitaalamu zaidi tunasema ear stroke. Kwa hiyo ameweza kupata hiyo shida, lakini haitachukua muda mrefu, atapona. Ni kutokana na mawazo aliyokuwa nayo juu ya kifo cha mama yake. Kwa hiyo naamini ndani ya muda mchache, hasa mkijaribu kuzingatia hayo niliyoweza kuwaelekeza, ale chakula vizuri, apate muda mwingi wa kupumzika, lakini pia na nyinyi kukaa naye, kuweza kuongea naye mawili matatu, atalikava vizuri.
Okay. Nashukuru sana dokta.
Sawa kabisa, atapona. Baada ya muda mfupi atakuwa vizuri, hasa hasa mkizingatia hayo niliyowaelekeza.
Lakini dokta, nyumbani nafikiri yote tutayatenda kulingana ulivyonielekeza.
Sawa kabisa.
Ila lakini unanipa moyo kwa kweli atapona kweli mwanangu?
Kwa matibabu niliyoweza kumpatia kijana wako, naamini atapona kabisa, wala hata usiwe na wasiwasi.
Ndio. Johnson.
Kwa hiyo naamini baada ya muda mfupi atapona.
Okay. Dokta, mimi nashukuru sana kwa kunifariji.
Asante sana.
Na naruhusiwa kuondoka naye kweli?
Yes, mnaweza mkaondoka naye kwa siku ya leo, ila tu mzingatie hayo niliyoweza kuwaelekeza.
Okay.
Asante.
Sasa sijui naweza kupata msaada kidogo wa kumnyanyua, maana nimekuja na usafiri wangu hapo nje.
Aha, haina shida. Okay.
Asante. Asante. Mwanangu, mwanangu, mwanangu.
Atapona wala haina shida.
Ungekuja kukamatia, ungemkata mkono kwanza.
Nashukuru sana dokta. Kazi yako ni nzuri. Na yote haya ni kwa ajili ya kumpeleka Mr. Johnson kwenye ile nyumba ili tufanikishe upelelezi. Kwani hapo mwanzo tulienda mahakamani, ushahidi ulikuwa ni mdogo sana. Ila kwa hili nililoamua kulifanya ni kweli nimekupa wakati mgumu. Niseme pole sana. Asante. Ngoja nikuachie pesa yoyote hapa. Najua magari yenu hapo utajaza hata mafuta.
Asante, nashukuru sana. Basi kila lililo jema.
Haya. Mimi ndo nashukuru sana.
Okay.
Sana.
Basi nashukuru kwa kazi.
Asante sana.
Asante. Bye.
Karibu mwanangu. Hali zenu? Marhaba. Sikitu.
Be.
Yuyu yuko wapi?
Yuko ndani.
Hebu nenda mwite mara moja aje na maji ya kunywa.
Sawa.
Ya. Mwanangu.
Na
Hali yako vipi? Naendeleaje
yes.
Kiasi. Okay. Jisikie kwa nyumbani kwako. Yuyu. Tabia gani ulikuwa nayo sasa hivi? Eh?
Shikamoo.
Marhaba, ni zamu gani ulikuwa nayo mpaka sasa hivi? Yaani kweli unaleta maji hata kuchuma? Maana yake eh? Ndio umefundishwa kweli?
Wewe na nini? Sawa bwana. Mbavu. Nenda alafu uje hapa. Ndio wanangu. Nimewaiteni hapa ili niwatambulishe. Mnayemuona huyo hapa ni kaka yenu, anaitwa Johnson. Kama mnavyomwangalia ni mlemavu wa macho. Naomba msalimie. Naanza na Brighton. Salimie kakako.
Naitwa Brighton, ni mtoto wa kwanza wa Mr. Deus. Karibu nyumbani.
Asante sana Brighton, nimefurahi sana kukufahamu.
Asante.
Brenda.
Brenda, mtoto wa pili wa Mr. Deo.
Asante Brighton.
Naitwa Skitu, mtoto wa tatu wa Mr. Deus. Karibu nyumbani.
Nashukuru sana Sikitu.
Yuyu ni mfanyakazi wa ndani. Karibu sana.